Rais William Ruto wa Kenya amemteua Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameondolewa madarakani na bunge. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani na usimamizi wa kitaifa atahitaji kuidhinishwa na bunge kabla ya kuchukua nafasi ya naibu rais. Bunge lazima lipige kura kuhusu uteuzi huo ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo. Ingawa katiba haijaweka muda maalum wa uteuzi huu, inatarajiwa kutokea mara baada ya bunge kuidhinisha. Akiwa amezaliwa miaka 52 iliyopita katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, Kindiki alisoma katika shule ya msingi ya Irunduni kisha shule ya Lenana kabla ya kupata shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye alipata shahada ya uzamili na PhD kutoka chuo kikuu cha Pretoria. Akiwa amerudi katika taaluma, alifundisha sheria katika vyuo vikuu vya Moi na Nairobi na mara kwa mara alihudumu kama mhadhiri wa ziara nje ya nchi. Alipata umaarufu kitaifa pale Ruto alipomteua kuwa mwanasheria wake wakati wa kesi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Akitumia umaarufu huo, Kindiki alihamia katika siasa na kufanikiwa kushinda kiti cha seneta wa Tharaka Nithi mwaka 2013 kupitia chama cha TNA. Alishinda kwa mara ya kwanza na kuhudumu vipindi viwili, akipanda hadi cheo cha naibu spika wakati wa muhula wake wa pili. Hata hivyo, mvutano ulipozidi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu Rais Ruto, Kindiki alikumbana na changamoto katika Senate na hatimaye kuondolewa madarakani. Tangu wakati huo amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani na usimamizi wa kitaifa katika baraza la mawaziri la kwanza la Rais Ruto na baraza la mawaziri lililorekebishwa. Senate ilipiga kura ya kumwondoa naibu rais Gachagua kufuatia mchakato wa siku mbili uliohusisha ushahidi wa kina na saa kadhaa za uchunguzi wa kina. Gachagua aliondolewa baada ya maseneta kuunga mkono misingi mitano kati ya 11 iliyowasilishwa kwa ajili ya kumwondoa madarakani, muhimu miongoni mwazo ikiwa ni ukiukaji mkubwa wa katiba. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.